Kaambia, hebu niambie waziri, tunaweza kwenda na bei ya 700? Akanambia, mama, wacha nikapige mahesabu. Lakini pamoja na kupiga mahesabu na kuagiza waziri, nendeni na bei ya 700 kama wakulima walivyoomba. Na huo ndio usikivu wa serikali, ndugu zangu, huo ndio usikivu wa serikali. Lakini ndugu zangu Wanarukwa, nyinyi ni wakarimu sana. Sasa wanasema ukifanyiwa hisani unalipa hisani, ukifanyiwa fadhila unalipa fadhila. Ndani ya mkoa mmenifadhili sana, kwa hiyo nami wacha nilipe fadhila. Kwa hiyo kuanzia saa hii NFRA wakifungua kesho ni 700. Yale mengine waziri, utajua tofauti unaitoa wapi na utajua tunafanya nini. Kwa hiyo bei ya mahindi ni hiyo. Lakini pamoja na hayo, mheshimiwa, nimezunguka na nimeona kazi nzuri inayofanywa na wakulima, na katika kituo kimoja walilalamikia bei ya mbegu za mahindi. Sasa hebu tufanye kwa majaribio, msimu ujao wa kilimo tutoe mbegu kwa ruzuku, mbegu ya mahindi na mbolea zote zije kwa ruzuku, na tuone wakulima watapandisha kiasi gani. Kama uzalishaji utapanda, basi tutaendelea na ruzuku ya mbolea na mbegu, lakini kama ruzuku haitasaidia, tutaona nini cha kufanya. Lakini kuombe msimu ujao twende na ruzuku ya bei ya mahindi, ya mbegu za mahindi, mbegu za mahindi. Ndugu zangu, katika ziara yangu na kwenda nchi jirani, na ombi tumelichukua, waziri wa ujenzi anakwenda kuangalia inavyowezekana ili tuweze kujenga barabara ile pia. Lakini pia leo nimekwenda kule kwenye kijiji cha kijiji gani? Pito. Hapana. Nilikwenda kufungua kuweka jiwe la msingi la barabara ya kilomita 6.4 inayokwenda mpaka seminari Kaengesa.
Kaengesa.
Kaengesa kilomita 6.4 ambayo tayari karibu kilomita 3 zilishajengwa, tunakwenda kumalizia palipobaki. Na kwa sababu kuna seminari pale, nikaambia watu wangu, hebu tupelekeni tukasalimie seminari. Nimekwenda nimesikiliza changamoto zao, tumeamua, nimempa agizo waziri wa ujenzi aingize barabara kuingia seminari, na ndani ya seminari azungushe barabara, tuone iweze kuweka sura nzuri ya ile shule. Kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo kwa sababu ile seminari ni ya heshima sana. Pale ndiyo pametoa Mwadham Baba Polycarp Pengo, lakini pale pametoa waziri mkuu mstaafu kaka yetu Mizengo Pinda, lakini pale pametoa wabunge wawili wangu, Mbogo na mwenzie, hao wote wametoka hapo seminari. Kwa hiyo kwa niaba yao zawadi yetu tunawapa barabara seminari. Lakini pia walikuwa wana changamoto ya uzio, nayo nimesema naibeba, Kwa hiyo ziara yangu imefaidisha pia seminari bila kukusudiwa, lakini wamefaidika. Shughuli nyingine niliyofanya kwa upande wa miundombinu ni kuweka jiwe la msingi kwenye kiwanja cha ndege, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga. Sumbawanga au Rukwa tunaifungua kwa njia zote. Tunaifungua kwa barabara, tunaifungua kwa usafiri wa kwenye maziwa au ziwani, na tunaifungua kwa anga. Najua palikuwa na kiwanja cha ndege kilikuwa kidogo, huduma zake ni ndogo sana. Sasa kiwanja kipya kinachojengwa kitaleta huduma nyingi na huduma bora ndani ya mkoa huu. Ndugu zangu, maeneo mengine nayotaka kuyagusia ni maeneo ya uvuvi. Najua Rukwa tuna ziwa Tanganyika na ndio ziwa lina akiba. Upatikanaji wa maji sasa ni 96%. Hili ni bwawa la akiba, kwa hiyo haliko na haraka sana. Tujielekeze sasa kwenye maeneo ambayo bado maji yanayotumika sio masafi. Tukimaliza huko tutarudi kuweka bwawa la akiba.
Lakini kwa upande wa REA, vile vijiji vya peri urban, nakumbuka kuna mradi mzima, lakini waziri wa nishati, naibu waziri wa nishati yuko hapa na nimemwambia alichukue wakalifanyie kazi, na kabla kutangaza wanirudie ili tuone tunafanya kitu gani. Kwa upande wa shamba la Efata, nilikuwa nimempa maagizo waziri wa kilimo, shamba la Mzindakaya, samahani, ili la Efata tutasubiri kamati ya bunge irudi na mapendekezo gani, lakini shamba la Mzindakaya nimempa maagizo waziri wa kilimo akakae na msajili wa hazina na benki ya TIB waangalie jinsi tunavyoweza kufanya, lakini shamba litumike kwa faida ya wananchi. Kwa hiyo hilo nalo tunalichukua. Kuna ombi la magari ya zimamoto. Magari ya zimamoto, ombi tunalichukua. Nataka niwape taarifa tu kwamba tuna magari 150 ambayo tumeagiza yako njiani yanakuja nchini. Bila shaka yatakapokuja basi mkoa huu utapata kati ya magari hayo. Lakini jengine, nadhani maombi yalikuwa ni hayo, nimeyamaliza. Sasa niwachie mambo kadhaa ambayo nami ningependa mkoa muendelee kuyatekeleza. La kwanza, kuendelea kusimamia na kuhamasisha kilimo zaidi na kufanya kazi zaidi ili kuongeza uzalishaji, lakini pia uzalishaji wa mazao zaidi, tuuze nje zaidi na serikali ifaidike zaidi. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba au mnafahamu kwamba serikali inatoa mbolea ya ruzuku, na hapa nimempa amri waziri wa kilimo alete mbegu za mahindi kwa ruzuku. Ruzuku maana yake serikali inalipa baadhi ya fedha ambayo mkulima ulitakiwa kulipa. Kwa hiyo tunakupa mbegu au mbolea kwa bei nusu ya ulichotakiwa kulipa. Hii ina maana serikali inaingia gharama, na tunafanya hivi kwa sababu wakulima muweze kuzalisha kwa wingi, na mnapozalisha kwa wingi, serikali tununue mazao yenu, tuhifadhi, tuuze nje, turudishe gharama ambayo tumeitoa kuleta ruzuku kwenu. Kinachoendelea sasa, na katika ziara yangu nimeona magari mazito mazito yanazunguka huko kukusanya chakula na kupeleka nje kuuzwa na sekta binafsi bila vibali maalum vya wizara. Hii ina madhara mara mbili. Madhara ya kwanza, serikali inaingia hasara. Ile ruzuku tunayotumia hairudi tena serikalini. Lakini sasa pia tumesema mazao ya chakula ndiyo mazao yatakayotuletea dola haraka haraka ndani ya nchi. Sasa mnapouza kinyemela mkachepusha chakula, serikali inaingia kwenye hasara. Haturudishi wala hatupati yale tuliyokuwa tunayapata. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, NFRA kama nilivyosema, tunaiongezea uwezo inunue chakula iweze kuhifadhi na halafu serikali ndio iuze nje. Kwani niwaombe sana, liangalieni hilo, na ndilo agizo nililompa waziri wa TAMISEMI na ndilo amelisema hapa. Swala la pili, wananchi kushiriki kikamilifu kwenye chaguzi zijazo. Mbunge wa vijana umeisema vizuri hapa. Kwa hiyo wewe na kundi lako la Umoja wa Vijana na jumuiya za Chama cha Mapinduzi, wanawake na wazazi, nendeni muhamasishe watu wajitokeze, washiriki vyema kwenye kusajiliwa na kwenye kupiga kura. Niwaombe sana sana ndugu zangu wa mkoa wa Rukwa, maendeleo tunayoyasema hapa yameletwa kutokana na umadhubuti na umakini wa serikali yenu, na hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana msende kupoteza vitongoji wala mitaa wala maeneo yote ya uchaguzi. Naomba mkapigie kura Chama cha Mapinduzi.
Ili kipate uwezo mkubwa wa kuweka serikali na serikali ifanye haya tunayoyafanya, mambo ambayo yanaleta manufaa kwa wananchi. Jambo jingine, karibuni hivi kutakuwa na zoezi la kurekebisha au kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Naomba wananchi jitokezeni sana kuboresha taarifa zenu, kuboresha daftari ili wakati wa kupiga kura 2025 usije kupata usumbufu. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumze ni swala la bima ya afya. Mahospitali tunayoyajenga, vifaa tiba vya kisasa tunavyoviweka, watumishi wanaodaiwa kupelekwa, yote haya ni gharama, yote haya yanabebwa na serikali. Sasa serikali tumejenga, tumeleta watumishi, tumeweka vifaa tiba vya kisasa kabisa. Naomba wananchi kwa upande wenu, kila mmoja ahakikishe ana bima yake ya afya, bima ambayo unainunua mara moja tu kwa mwaka. Unapovuna mahindi ukirudi NFRA, toa kiwango kilichowekwa, nunua bima yako na mama na watoto. Mwaka mzima mtatibiwa kwa bima yenu hiyo. Usiponunua bima, maradhi hayana salamu, yanaweza yakakutokea wakati mfukoni hamna kitu. Unakwenda hospitali, ukitaka kuchukuliwa vipimo, unaambiwa nenda kalipe kwenye vipimo, huna fedha, unarudi nyumbani unakaa kitako, unaathirika na maradhi yako. Lakini ukiwa na bima yako, ukifika hospitali, vipimo vyote vinabebwa ndani ya bima yako ya afya. Kwani waombe sana uongozi wa mkoa na wilaya zote kuhamasisha bima ya afya pale tutakapokuwa tayari. Serikali kwa upande wetu, kwenye bajeti iliyopitishwa na bunge mara hii, tuliweka vyanzo vichache ambavyo vitatupa fedha kwa ajili ya makundi yaliyosamehewa, nayo ni wakina mama wajawazito, watoto na wazee wetu. Hawa wamesamehewa na ndio tunahangaika kutafuta hela yao. Lakini wale wenye nguvu, wale wazima, nunueni bima za afya ili mpate matibabu bora. Jengine ni kwamba serikali yenu inaandaa dira mpya, dira ambayo itatuwekea mpango wetu wa maendeleo kwa miaka 25 au zaidi ijayo. Sasa katika kuandaa dira hii tutataka maoni ya wananchi. Wataalamu watapita katika maeneo yenu kutaka maoni ya wananchi. Kwa mjitokeze kwa wingi sana kutoa maoni yenu ili dira yetu ya taifa tukiiweka iwe imesikiliza wananchi wote au wananchi wengi, mawazo ya wananchi yaweko. Shukuru kwa mapokezi mazuri niliyopokelewa ndani ya mkoa huu. Na washukuru kwa mpangilio mzuri wa ziara, ratiba ya ziara iliyoandaliwa ndani ya mkoa huu. Lakini nashukuru kwa shamra shamra na hamasa zilizokuwa kwenye mikutano yote ambayo nimezungumza. Na washukuru wananchi wa Rukwa kwa kujitokeza kwa wingi kila pahali nilipokanyaga na kusimama. Nawashukuru sana. Lakini katika hilo nashukuru sana uongozi wa mkoa, chama na serikali kwa mashirikiano walioyaonesha, na hii inaonesha hata inapokuwa hakuna ziara, ushirikiano baina ya chama na serikali ndani ya mkoa huu upo na ni mkubwa sana. Lakini nashukuru kamati za ulinzi na usalama, mmetuendesha vizuri, tumekwenda ziara salama, hakuna matukio, tunawashukuru sana. Nawashukuru madereva wetu wote waliotuendesha kwenye ziara na kwamba ziara hii imemalizika vizuri kabisa. Nawashukuru wakuu wa taasisi za serikali na binafsi, wakandarasi na wasimamizi wa miradi kwa kazi nzuri walioifanya ndani ya mkoa huu. Ndugu zangu, nawashukuru wananchi wa Rukwa Kwa ujumla wao, kwa upendo ndani ya mkoa huu nimepewa zawadi nyingi sana, zawadi nyingi sana, na huu ni upendo mkubwa kwa viongozi wenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, mwisho kabisa niwaase na niwasihi kuendelea kudumisha amani na mshikamano na kufanya kazi kwa bidii kwa madhumuni ya kuboresha au kuliimarisha taifa letu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana sana wananchi wa Rukwa. Ziara ilikuwa nzuri, nashukuru tumekwenda vizuri, wazee wamenilinda vizuri, na washukuru wazee wa Rukwa na machifu wenzangu, na washukuru sana. Baada ya kusema hayo, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! Asanteni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi sana na vigano huu. Ye shukrani yake jioni ya leo atazunguka uwanja mzima kuwapungia mkono kama ishara ya kuwaaga. Nanyi pale ambako Mheshimiwa Rais atapita, naomba tusimame. Mwenye kipeperushi akipeperushe, mwenye kofia apeperushe. Shangwe, nderemo na vigelegele visikike kutoka uwanja wa Nelson Mandela hapa Sumbawanga, katunagana na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo, kwa heshima kubwa sana, sasa tunayo heshima kukuruhusu kuondoka katika viwanja hivi vya CCM Nelson Mandela uweze kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Toti Band niwaalike kwenye steji tuweze kuagana na Mheshimiwa Rais. Naomba sasa wananchi kule kote ambako Mheshimiwa Rais atapita tusimame, tumpungie mkono, mikono yetu juu, shangwe, tumshangilie kama ishara ya kumwaga Mheshimiwa Rais ambaye amekamilisha ziara yake katika mkoa wa Rukwa. Toti, twende twende Toti, twende Toti. Haya sasa, baada ya Toti Band nitamwomba Richard Mkali, utapanda kwenye stage, alafu Mama Khadija Kopa taendelea kutuburudisha, alafu mwishoni tutakuja na ile surprise.
Hongera Mama Samia, mama we mwanamke shupavu,
Sasa naomba wote tusimame kule ambako Mheshimiwa Rais anapita.
unaijenga Tanzania mama kwa bidii na weledi.
Tupunge mikono vipeperushi vyetu. Kama una kofia, una kibendera ya chama ya serikali, juu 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 zaidi.
Hongera Mama Samia, we mwanamke shupavu,
Hiyo ni shukrani ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa kujitokeza kwenu kumpokea, kumsikiliza na kushiriki katika mkutano huu katika viwanja hivi vya CCM Nelson Mandela.
unaijenga Tanzania mama kwa bidii na weledi. Umetunganisha mama, mama kimataifa mama, mama tunakupa sifa mama, yajayo yanafurahisha mama, na yaliyoachwa na baba wewe waendeleza. Mama umetushika sihaba, kazi mama waiweza.
Tumshangilie sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawapungia mkono wananchi,
Na baba wewe waendeleza. Mama umetushika sihaba, kazi mama waiweza.
vigelegele vya kutosha.
Umedume umeuondosha, unachapa kazi mama unatisha. Umedume umeuondosha, unachapa kazi mama unatisha.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia oye!
Mama ameupiga mwingi na mpira ameondoka nao, ameijenga nchi, amewapa heshima
Tusimame kule ambako Mheshimiwa Rais anapita.
anatuthamini kila siku.
Wananchi tusimame, tumpungie mkono, tumshangilie Mheshimiwa Samia akiwa anatuaga wananchi Wa mkoa wa Rukwa, hasa wale wa manispaa ya Sumbawanga. Sumbawanga oye! Mheshimiwa Samia oye!
Watanzania
Tuendelee kumpungia mkono Mheshimiwa Rais wote kwenye majukwaa kule, na wale ambao wamesimama kwenye uwanja huu, tafadhali tupunge mkono kwa Mheshimiwa Samia.
wacha waseme wapigwa pasuke,
Wakati huo ni kuombe Richard Mkali ukae mkao wa kula uweze kupanda kwenye stage.
aliyepewa kapewa, aliyepewa kapewa, wewe umejaliwa. Mama kuongoza Tanzania, mama kwa hekima na ustawi, mama tunakuunga mkono.
Tuendelee kupunga mkono kule ambako Mheshimiwa Rais anapita. Tumshangilie kwa nguvu zote, vibendera vyetu juu, kofia zetu juu. Na mikono tunapunga namna hii, ikiwa ni ishara ya kumtakia safari njema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuendelea na majukumu mbalimbali ya taifa letu.
Wanawake hoye, waume zetu hoye, Watanzania hoye, Mama Samia hoye. Hawana maneno ya kutuambia, sote tutaichanja. Hawana maneno ya kutuambia, Tanzania tutaijenga. Hawana maneno ya kutuambia, Mama Samia tunakupenda. Piga kelele kwa Mama Samia yake. Wacha seme wapigwa pasuke, chapa kazi mama usiogope. Wacha seme wapigwa pasuke, chapa kazi mama usiogope. Aliyepewa kapewa, aliyepewa daima hapo konyeki, wewe umejali.
Tuendelee kumpungia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule anapopita wananchi, tuendelee kupunga mkono,
Mama kwa hekima na usawa, mama tunakuunga mkono.
tumshangilie kwa nguvu sana Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kupita na kutuaga kama sehemu ya shukrani zake kwetu sisi wana Sumbawanga kwa kujitokeza kwa wingi kumpokea, kumsikiliza na jioni ya leo kuagana naye.
Mheshimiwa sana Mama Samia.
Haya sasa, Richard Mkali, mtoto wa nyumbani huyu, zao la wana Sumbawanga, local content. Sababisha kaka, sababisha.
Ati wino watoka Samia walauzanya. Shika shika shika. Ati tonya ya mawe tonya.
Atitonya ndiye mawetonya. Atitonya. Ati wina wasoka Samia we wala wauzanya. Inena lichimkali wala twende wote hivi, twende wote hivi. Metia mkwalu kwa mundombe libishimi nkwalelele. Mwe kombe ochi, nizo nizilionga, utakungela ichipisi mishikulungelenga.